Nyuma ya Deputy President guchinjirwa akaria bawe aitirwa ba GSU na kunenkerwa AP, rwaria ruu ruraritue muno ntere mwanya mwanya cia Kenya na kwa uti bingi bikwarirwe ni jau aki. Nandi munini uju wa rais naumirite na kuuga rwaria ruu rutiganwe naru nontu i mantu ja utheri. We nandi narikitie kwithirwa akiuga uria gwakara ni gukare u, na monka thaiji kinya naikite gikaro na askari baria ba AP baraikirue kwawe. Ni bethirwe bena kanya gakega kinya ga kunyunyanira cai na kwaria ndwaria mwanya mwanya, na onania kinya agwiritue mono kwithirwa ari na askari baba.
I thought there was another extra mahali ya ku
Na ki mucemanio jumwe juria erigite kwithirwa ena ju gicigone kia Nakuru, Deputy President narombere kwithirwa akiaria mantu jaja jegie ukaria bwawe.
Mimi nataka niwaulize Wakenya, naibu wa rais ni mtu mmoja. Mimi nataka niwaulize Wakenya wote, ya muhimu, tunataka tupange mambo vile tunaweza kubadilisha taifa letu. Kuna Wakenya wengi, mamilioni vijana hawana kazi. That is a priority. Kuna wafanyibiashara wengi ambao wanahangaika, hawana vile ya kukopa pesa. Wanakopa ya Fuliza, wanakopa ya M-Pesa, wanakopa ya Shylock, wanahangaishwa na hiyo mambo yote. Hawa ni priority kwetu. Wakulima wengi wanatafuta vile ya kuzalisha chakula na kuzalisha mazao ili waweze kupata pesa, na soko inaleta matatizo. Hiyo ni priority. Hii mambo ya GSU na AP na nini ni mambo madogo sana. Tafadhali, tusipoteze muda wetu mwingi tukiongea sijui ni GSU, sijui ni AP. Mimi sina shida na AP wakikuja kusimamia mahali nini naishi. Wale GSU, kama kazi imepatikana ambayo wanaweza kwenda kutumika ili Wakenya wengine wapate usalama, wale wanasumbuliwa na cattle rustlers, wale wanasumbuliwa na wahalifu, hawa ma GSU wanaweza kwenda kusaidia Wakenya wale. Hawa AP wanaweza kunisaidia hapo kwangu. Na hata ikipatikana kazi ya AP, ikitokea kazi ingine ambayo imetokea ya muhimu kwa Wakenya wengine ambao wako na matatizo, wanaweza hata kulete G4S, wanaweza kunisaidia hapo nyumbani, there is no problem. Kwa sababu tuache siasa duni ya watu wengi kujaribu kujitafutia nani mkubwa, nani mdogo, mamlaka ni nani, wana cheo kubwa ni gani. Haya ni mambo ambayo hayasaidii yale changamoto tuko nazo katika taifa la Kenya ya vijana mamilioni wasio na kazi, wafanyibiashara wasio na pesa ya kufanya biashara, na wakulima wanahangaika na soko ambayo sio nzuri. Haya ni priorities, sio nani ako na askari gani. Ala, ama namna gani jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo tusijaribu kulete migawanyiko katika askari wetu. Askari ni askari, na kama imeonekana ya kwamba kuna wenye wanaweza kufanya mahali gani hapa na mahali gani pale, hiyo ni sawa.